Grace jamani, Grace mpenzi wangu, pokea simu yangu. Usinifanyie hivyo Grace, naomba upokee simu kwanza, tutayazungumza. Pokea simu Grace. Yaani hili jambo haliwezekani kabisa. Yaani Grace huyu huyu ambaye ninampenda sana na anayenipenda pia, nimemfanyia kila kitu, tumeungana kwenye biashara, leo hii anifanyie hivi? Sidhani. Itakuwa tu kuna makosa yamefanyika na siwezi kumshuku Grace moja kwa moja. Sidhani. Grace ni mpenzi wangu, atakuwa tu labda kuna sehemu amepitia leo amechelewa, sielewi, lakini sidhani kama ni Grace. Sio Grace, siamini kabisa. Lakini kama sio Grace, mbona achukue nguo zake aondoke bila kuniambia chochote, hata kunitumia ujumbe wa message? Kimetokea nini? Siamini. Kama ni kweli Grace ndo kanifanyia hivi, sijui itakuwaje. Yaani najuta kabisa kumfahamu. Nimeanza kukumbuka maneno ya Mariam. Mariam alipoondoka aliniambia, siku moja utatamani muda uliopoteza urudi na haitawezekana. Naamini yale maneno yanaanza kuja, ila bado sina uhakika kama ni Grace kanifanyia unyama huu, kuhamisha pesa zangu benki na ameondoka, simu yake haipatikani. Ah, hebu labda niendelee kujipa muda, nisijipe pressure zaidi. Labda kesho asubuhi mambo yatakuwa mengine. Dada, samahani, habari za kazi? Nimekuja hapa kuripoti tatizo ambalo limetokea jana usiku katika benki yangu. Ni tatizo ambalo limetokea baada ya kuona message imekuja inaniambia kiasi cha fedha kimehamishwa kutoka kwenye akaunti yangu. Kwa hivyo, nimekuja hapa muweze kunitatulia tatizo. Hizo fedha zimehamishika vipi na zimekwenda kwa nani? Naomba mnisaidie tafadhali, mkiwa kama benki ambayo nimekuwa mteja wenu wa siku nyingi sana. Nadhani hamtaniangusha.
Salama tu Mr. Daniel, karibu sana. Naweza kukusaidia lakini subiri niweze kuangalia akaunti yako nione nini kilichofanyika. Ninavyoona hapa tunaona kwamba hiki kiasi cha fedha kimehamishwa kwa ruhusa ya mwenye akaunti. Sasa sijui malalamiko yako sijaelewa kwa sababu gani unalalamika na inaonekana ni muamala ambao umefanyika na wewe binafsi.
Unasemaje dada? Naomba uangalie vizuri tafadhali. Mimi sijaruhusu muamala wowote ule. Haiwezekani, sikuidhinisha chochote.
Mr. Daniel, naomba nikuonyeshe skrini ya kompyuta yangu. Akaunti yako inavyosoma. Inaonyesha kuna saini imesainiwa. Na hii saini ikiangalia inafanana na saini zako zozote ambazo umewahi kuziweka katika nyaraka zako. Hebu angalia, hiyo sio saini yako kweli?
Mungu wangu, kweli hii ni saini yangu. Nimekumbuka mpenzi wangu Grace amekuwa akiniletea makaratasi tofauti tofauti ya kusaini ya kwenye biashara ambayo tumeanzisha pamoja. Nimekuwa siyasomi kwa sababu nilikuwa namwamini sana mpenzi wangu Grace. Kumbe alikuwa anasainisha karatasi za benki za kuhamisha fedha na mimi sikujua. Najuta sana. Kweli nilikuwa mjinga. Sasa hivi ndo najutia. Mungu wangu, sijui mnanisaidiaje sasa.
Pole sana Mr. Daniel, ila nasikitika kukuambia kwamba sisi kama benki hatuna msaada mwingine zaidi kwa sababu inaonekana umeidhinisha huu muamala kwenda kwa sehemu ambapo umeenda. Kwa hivyo hatuna uwezo wa kurudisha huo muamala kurudi kwenye akaunti yako. Wewe ndio unatakiwa uwajibike na hilo jambo. Pole sana.
Unajua nini Mario? Nimezidi kuelewa bidhaa zako, yaani nimezikubali sana. Kwa sababu nimeendelea kupata feedback za wateja mbalimbali wakizisifia bidhaa zako. Hivyo basi, hongera sana kwa hilo. Na naamini tutaendelea kuwa tunafanya kazi pamoja kama tulivyoanza. Aha, nashukuru sana James. Naamini tutaendelea kufanya kazi pamoja kama kweli tulivyoanza.
Endapo kila kitu kitaenda sawa bila changamoto yoyote. Ni kweli, lakini Mariam, nilikuwa na masharti na mapendekezo mapya. Ni masharti gani hayo? Nilikuwa nawaza jambo moja. Sitaki uniuzie bidhaa tena. Nataka tushirikiane safari hii. Lakini James, nadhani bado sijakuelewa unamaanisha nini. Unaweza ukafafanua zaidi? Haina shida, nitafafanua mpaka uelewe. Nilikuwa namaanisha kwamba nataka ufungue kampuni. Mimi nitakuwa mteja wako wa kwanza. Yaani hautaka ukose wateja, na hivi nina wateja wengi. Utafanikiwa zaidi badala ya kuwa na duka tu la kawaida. Nadhani wiki 2 zilizopita nimeshawahi kukuambia tena kuhusu hili jambo, lakini hukusema chochote. Sasa leo hii nimeamua nikukumbushe tena. Unahitaji kampuni Mariam, ili uweze kukua. Kelvin. Oh, vipi Daniel? Niambie. Nataka uniambie Grace yuko wapi? Oh, kuhusu Grace, sina habari zake kwa kweli. Kelvin, naomba usinidanganye. Mimi ni mtu mzima ujue. Najua mna ukaribu sana na najua utakuwa unafahamu alipo. Hivyo basi naomba uniambie Grace yuko wapi? We mzee bwana, mimi nitajuaje habari za Grace eh? Mimi nitajuaje ratiba zake ili nikwambie sasa hivi Grace yuko sehemu fulani? Mimi naota ama? Kevin, naongea kwa mara ya mwisho. Naomba uniambie. Usinidanganye hata kitu kimoja. Grace yuko wapi? Oya we mzee, naona unaniletea kiwingu saizi. Sasa sikiliza, kama mimi ningekuwa wewe, ningeacha kumfuatilia huyo Grace. Kijana, nyosha maelezo. Unamaanisha nini kusema hivyo? Ni kwa sababu Grace hakuwahi kuwa wa kwako na amekupotezea muda wako. Yaani Neema rafiki yangu, huwezi amini. Yaani siku hii ya leo imeenda vizuri, yaani zaidi ya sana. Hata sijui nimshukuruje Mungu wangu. Yaani nitaendelea kupiga goti kila kukicha.
Leo kuna nini shoga yangu? Sio kwa furaha hizo. Hebu niambie.
Uwe chukua hii karatasi, isome. Nisiongee maneno mengi sana.
We Mariam, hiki nilichokisoma ni kweli?
Ndiyo rafiki yangu, nimesaini mkataba leo.
Mariam, si nilikwambia? Yaani kuna siku moja Mungu angejibu maombi yako. Ona sasa. Na kweli amejibu.
Yaani acha tu Neema, nakumbuka kabisa. Na nakumbuka hata ile siku nilipofika hapa kwako, nikiwa sina hata 100 mfukoni. Leo hii mtu anataka kufungua kampuni pamoja na mimi. Yaani kama bado siamini amini. Pamoja na kwamba nimeshatia saini yangu kwenye hii karatasi, naona kama ndoto vile. Yaani unajua siamini. Sijui hata nimshukuru Mungu vipi.
Unajua nini Mariam? Mungu siku zote hamtupi mja wake. Na ninajivunia sana kuwa na rafiki unayejituma kama wewe.
Mawazo yangu yamenipeleka mbali sana leo. Siku ya harusi yangu mimi na Mariam. Yaani nikikumbuka ile siku, machozi yananitoka. Kwa nini sikuona thamani yako Mariam? Ukiwa bado pembeni yangu. Nilikuona huna thamani kwangu. Lakini leo hii nimeanza kujuta. Kwa nini nilifanya maamuzi mabaya namna hiyo? Ya kukufukuza. Tena ukiwa na kiumbe tumboni mwako. Nilikuwa mtu gaidi sana sijui. Nilikosa utu siku ile. Na najutia sasa, sijui hata nifanye nini. Ona sasa nilikofikia. Sijui hata pa kuanzia.
Labda ngoja nijaribu nimpigie Mariam simu. Sijui kama atapokea simu yangu. Ila hapana, hata siwezi kutafuta jina lake kwenye simu. Sina haki ya kumtafuta kabisa. Baada ya yote nililomfanyia, yaani sina haki kabisa. Karibu Mr. James. Leo unaonekana kama huna furaha. Kuna tatizo? Mariam, hebu tazama hilo gazeti hapo mezani. Huo ukurasa wake wa kwanza kabisa, hayo maandishi makubwa yaliyokolezwa. Aise, makubwa. Ndio yamekuwa haya. Kichwa cha habari kinasema mfanyabiashara Daniel Mlanga atangazwa kufilisika. Ndio hivyo Mariam, gazeti linavyosema. Sasa sijui ni kweli wafanyabiashara wanapitia changamoto, lakini umebadilika kidogo ulivyosoma hicho kichwa cha habari. Ulikuwa unamfahamu huyo? Unajua nini James? Sio kumfahamu tu. Nikianza kukuhadithia, hii itakuwa hadithi ndefu. Lakini kwa ufupi, huyu Mr. Daniel huyu aliyetangazwa kufilisika, sio kwamba namfahamu tu, alikuwa ni mume wangu.